Ikiwa leo ni Jumatano ya Majivu, Wakristo kote duniani wanaanza mfungo wa Kwaresma, mfungo ambao unachukua takribani siku 40 wakisali, wakiomba toba pamoja na kufanya matendo ya huruma. Pasina shaka huko London nchini Uingereza, siku moja kabla ya kuanza mfungo huu wa Kwaresma, wao hufanya tamasha moja la mashindano ya kukimbia na chapati ya kumimina kwenye frying pan kama hii. Basi wanaweka chapati yao humu na kisha wanakimbia nayo, lakini wakati unakimbia basi unakuwa unaigeuza geuza pasi kudondoka. Lakini mashindano haya yanafahamika ama hufanyika siku moja kabla, kwa maana ya siku ya Jumanne kabla ya kuanza Kwaresma, na mashindano haya yanafahamika kama pancake race. Sasa yako vipi haya mashindano? Washiriki wa mashindano haya huhakikisha kwamba wanashiriki mbio hizi wakiwa na frying pan ambalo ndani yake kunakuwa na chapati ya kumimina, ambayo chapati hii hulazimika wakati wanakimbia kuigeuza, yani unakuwa unakimbia huku unaigeuza pasi kudondoka. Na sharti kubwa ni kwamba wakati unakimbia kwenye mbio hizi, hakikisha tu kwamba unageuza chapati yako walau mara moja pasi kudondoka, lakini pia inaweza kuwa zaidi kulingana na kanuni na sheria za waandalizi wa wakati huo. Sasa asili ya mashindano haya ni wapi? Inaaminika kuwa karne kadhaa zilizopita huko nyuma, huko katika mji wa Olney, London, Uingereza, kulikuwepo na mama mmoja katika hadithi maarufu sana, pasina shaka unazozifahamu. Mama huyu alikuwa akipika chapati za kumimina nyumbani kwake, akiandaa makuli, si unajua, kwa ajili ya familia, baba na watoto. Sasa wakati akiendelea kupika, ghafla kengele ya kanisani ikasikika ikilia, ikiashiria kuwaita waumini kwenda kanisani. Sasa mama huyo alitoka mbio mbio mkuku akiwa na frying pan mkononi, huku chapati ikiwa bado ingali kwenye hiyo frying pan. Sasa alienda hivyo hivyo kanisani, na ndipo tamasha hili likaanza kufanyika ili kumwenzi mama huyo na ushujaa wake ama uthubutu wake wa kuamini katika imani. Basi tangu wakati huo kitendo hicho ndicho kikasababisha kuanza kwa maadhimisho haya ya kitamaduni bwana. Sasa mshindi wa mashindano haya anapata zawadi gani? Timu ama mshiriki anayeshinda mashindano haya hupewa kikaango cha chapati, yani frying pan, baada ya kushinda, lakini pia hupewa tuzo kama ishara ya ushindi. Tofauti na hiyo, huthaminiwa na kuheshimiwa katika jamii. Sasa tujiulize pia, mashindano haya yana mchango gani katika jamii ya hawa wa London na Uingereza? Mbali na burudani katika tukio hili ama mashindano haya, wale watazamaji baada ya mashindano huuziwa zile chapati ambazo zimepikwa na kufanyiwa mashindano, na fedha zinazopatikana hukusanywa kwa pamoja na kupelekwa katika mashirika ya ndani yanayotoa misaada katika jamii. Hivyo basi, mbali na kutengeneza furaha ya watu wanaoshindana na wale wanaotazama mashindano haya, lakini pia wana lengo la kutengeneza furaha ya jamii kwa watu wenye uhitaji na kuwasaidia kwa kile ambacho kinapatikana katika mashindano haya. Unadhani hapa nchini Tanzania tuanzishe mashindano ya namna hii ama inakuwaje? Na kama tuanzishe, unadhani chakula gani cha asili tukitumie kama sehemu ambayo hata wewe unaweza kushiriki?